Mwambela Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.
Mtazamaji wa Mwambela Online TV, basi hakika huu ni uzalendo pekee. Ni kijana ambaye anaendelea kuunga jitihada za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kueleza dunia kwamba Tanzania hakuna corona. Ametembea toka Dar es Salaam mpaka Tanga, ametumia wiki moja na siku 5. Hebu tuende kumsikiliza kile ambacho anakizungumza zaidi mara baada ya kufika hapa jijini Tanga. Lakini yote na yote, ungana nami ndani ya Mwambela Online TV, langu jina ni Dominic Maro.
Naitwa Richard Joseph Shilingi na ni mzaliwa wa mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Kahama, kijiji cha Kagongwa. Ni uzalendo. Kiukweli mimi binafsi kilichonisukuma ni kuumia Watanzania wanavyoumia hasa mipakani mwa Tanzania kwa kuambiwa wana corona, hasa tukiangalia madereva wetu wanajaribu kupata changamoto nyingi sana wakiwa mipakani. Kuna mizigo inaharibika ya Watanzania na pia kupakaziwa kwamba tuna corona, lakini mashahidi wa maisha yetu ni sisi Watanzania kwamba hatuna corona. Hili bango limetoka Dar es Salaam na mpaka hapa Tanga, lakini hakuna mwananchi aliyejitokeza njiani akisema kwa nini unatembea na bango linasema Tanzania tumeishinda corona, wakati mimi nimefiwa na ndugu zangu kwa sababu ya corona. Kila ninakopita watu wananiunga mkono. Kwa hiyo kilichonisukuma ni uchungu wa kuambia Watanzania tuna corona, nikasimama ili kujaribu kutetea nchi yangu. Kwa hapa Tanga kwa sababu nilizunguka siku 3 Dar es Salaam kuanzia Alhamisi, siku ya Jumatano Mkapa alizikwa. Kwa hiyo Jumapili nikaanza safari ya kuja kuelekea huku Tanga ambapo nimetumia wiki moja na siku 5. Wapo kweli wananiona mimi sina akili. Baada ya wazo hili kulitoa, nilijaribu kuwashirikisha vijana wenzangu, lakini kiukweli nilikutana maneno mengi sana ya kunivunja moyo. Nikaambiwa wewe chizi, mwehu, yani uanze kutembea na lidude, unahangaika mara kwenye mlima, una dude kama hili, wewe acha ujinga, fanya biashara zako. Kiukweli mimi binafsi nilikuwa nacheka sana nikikutana maneno kama hayo. Ndo najigundua kwamba kumbe mimi niko tofauti na mtu mwingine, niko tayari kuumia kwa sababu ya tatizo la mtu mwingine. Kwa hiyo mimi niliamua kufanya hivi kwa nguvu, kwa ujasiri. Yaani ilifikia hatua mpaka nikaanza kutafuta mteja wa jenereta. Nina jenereta yangu, nikawa natafuta mteja niiuze ili hela niongezee ili nifanye kitu hiki hapa. Kama kweli unaipenda hii nchi, naombeni pale mtakapokuwa mnaniona, mtakapokuwa mnaliona hili bango, jitokezeni mpige picha, tuitangaze nchi yetu kwa kutumia mitandao yetu ya kijamii. Jukumu la kuitangaza nchi sio la kiongozi au viongozi peke yao, isipokuwa ni la Watanzania wote. Nchi hii kadri ya siku zinavyozidi kwenda, tunachafuka kwamba tuna corona, tunahatarisha vitu vingi. Anaogopa mwekezaji kuja aliyetamani kuja Tanzania kuwekeza, anaogopa mtalii aliyetamani kuja Tanzania kutalii. Kiukweli Watanzania wenzangu, tuungane kwa pamoja, tuitangaze nchi yetu. Tuna fursa ya kuzungumza kwa kutumia simu zetu. Ukiposti utakuwa umeongea, ujumbe wako umefika mbali zaidi. Lengo langu na ndoto zangu nifike kwenye mikoa hasa iliyopitiwa na rami, barabara ya rami. Ina maana kwamba nikitoka hapa nitaelekea Moshi, nikitoka Moshi nitaelekea Arusha, nikitoka Arusha nitaelekea Mwanza.
Swala la kumuona amerukwa na akili ni swala la yeye, sio mtu mwingine. Kama nilivyokuambia, mimi ni mchungaji. Kuna andiko moja kwenye Biblia nasema, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Yeye ndiye ambaye anatakiwa kutudhihirishia sisi kwamba yeye sio kichaa. Ni sawasawa na mimi ni mwanaume, mtu akaniambia mimi ni mwanamke, kwa sababu ninatambua kwamba mimi ni mwanaume, halitanikwaza. Siwezi nikaumia kwa kosa la mtu mwingine. Kwa hiyo huyu bwana sio kichaa. Kwa wenye akili tunaoona sio kichaa. Jinsi alivyolichora, jinsi alivyochora bango lake hili, jinsi alivyovaa mwenyewe, tunamwona amevaa kitaifa. Huyu ni mzalendo. Basi kama huyu hana akili, na waliotembea katika Azimio la Arusha akiwepo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kutembea kwa mguu kuliunga Azimio la Arusha, basi na huyu atakuwa chizi. Huyu kijana awe chachu ya watu kuendelea kuomba kwa mambo mazito yanayolikumba taifa letu. Lakini niendelee kumkumbusha Mheshimiwa Rais, ikikupendeza Mheshimiwa Rais, huyu kijana wetu kwa kazi anayoifanya, Aungwe mkono. Amesema anataka kuendelea kutembea kwa mguu, lakini anajitolea mwenyewe, hana mtu anayemsupport. Ni wale tunaoangalia tukiona tuna 200 300 tunampatia, lakini nasisitiza aweze kusaidiwa posho ya njiani. Wizara zinazohusika, vyombo vyako viangalie namna ya kitoroli chake ikae vizuri, anavyosukuma asitumie nguvu nyingi.
Ni uzalendo, na ni uzalendo kwa sababu hata sisi kipindi hicho cha Azimio la Arusha tulikuwepo shuleni. Kwa hiyo tulilazimika kumuunga mkono Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni story mpya, lakini kwetu sisi ni ya kawaida tu, kwa sababu mwendo kwanza leo na eneo aliyotembea ni refu kutoka Dar es Salaam mpaka kufika hapa, na anaendelea na kwenda Moshi, Arusha. Kwa hiyo ni jasiri.
Kiukweli tumemshuhudia kijana mzalendo ambaye ameweza kuonyesha namna gani ambavyo anaweza kutumia nguvu yake, anaweza kutumia nafasi yake kuweza kutoa hisia zake kwa taifa lake. Amefanya matembezi kutoka Dar es Salaam mpaka amefika Tanga, na leo alifika hapo ofisi ya mkuu wa mkoa wa Tanga kumsalimia mkuu wetu wa mkoa, lakini unaweza kuona namna gani ambavyo amekuwa na msukumo usiokuwa wa kawaida kutoka mkoa wa Dar es Salaam kwa mguu mpaka mkoa wa Tanga, akiwa anatembeza message ya kuweza kusifu namna gani ambavyo taifa letu chini ya rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli tumeweza kupambana dhidi ya vita ya CORONA. Kwa namna ambavyo bango lake analotembea nalo ujumbe unasomeka, anawakaribisha watalii, anawakaribisha wawekezaji, anakaribisha kwa ujumla jamii yote ya kimataifa iweze kuja Tanzania kwa sababu ni mahali salama pakua, kwa namna ambavyo tumeweza kupambana dhidi ya gonjwa la CORONA. Wote tunashuhudia taarifa za habari mbalimbali, matukio mbalimbali kwamba jambo hili kwa wengine bado wameendelea kuogelea katika dimbwi hilo. Lakini kwa nchi yetu ya Tanzania tumeweza kuchukua tahadhari, lakini zaidi ya yote tumeweza kujengewa imani na amani, lakini pia kuoneshwa maono namna ya kupambana na hili na mbeba maono wetu ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mwambela Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.